Serikali ya Tanzania imekanusha vikali tuhuma zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa zinaihusisha yenyewe na kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu katika mpango wa kumwekea sumu mshtakiwa huyo. Kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa Julai 3 mwaka 2025 na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, serikali imetoa wito kwa wananchi kupuuza taarifa hizo, ikisisitiza kuwa hazina ukweli wowote. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amefafanua kuwa Tundu Lissu ambaye anatajwa na wanaharakati hao wa nje ya nchi na pia katika taarifa ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani. Mbali na mashtaka ya uchochezi, Lissu anakabiliwa na shtaka la uhaini ambalo halina dhamana na kama akikutwa na hatia adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa. Taarifa ya Msigwa inasema kuwa Lissu anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa mahakamani. Serikali imesisitiza kuwa